Bwana, siku imeisha, mwananchi kaondoka na ushindi wa goli 1 kutokea mchana mpaka mwisho wa mechi. Kitu gani kimekufurahisha leo?
Mimi kilichonifurahisha kwa upande wangu fataki zile. Maana nilikuwa nazionaga mpaka mwaka mpya. Kwa hiyo leo nimeziona hapo kidogo nimefurahi.
Ila performance ya timu uwanjani?
Performance kwa upande wangu naona ya kawaida. Wamecheza mpira wa kawaida sana. Sio kusemani ya kuwatisha watu kelele zao walikuwa wanapiga za mitandaoni kule unapagaa alafu ndo kusema labda utishike, hapana. Kilichonifurahisha mimi upande wangu zile fataki zile zilikuwa zinavoruka vile, sababu yale mambo tunaona mpaka mwaka mpya. Ndio hicho mimi kilichonifurahisha zaidi.
Bwana, wananchi wameingia wachache leo, uwanja ulikuwa na mapengo kila sehemu.
Kosa lao wanalijua walilofanya, na kilichofanya wasiingie wazidi wasije uwanjani kabisa ni vitu vitatu. Cha kwanza kabisa kilichowatesa ni kibegi kwenda Visit Tanzania Kilimanjaro, na cha tatu kabisa, cha pili kilichowatesa ni siku ya leo namba 11 mgongoni Joyce Rose Miquissone kawaua, yani ndo kawapoteza kabisa ile hamu ya kuja tena uwanjani kakata. Na cha tatu I say kuna watu wengine hali zipo tofauti. Sawa, mimi na uwezo wa kupata shilingi 5,000, huyu ana uwezo wa kupata shilingi 50,000, wewe una uwezo wa kupata shilingi 10,000. Sawa. Hakika wamewaumiza baadhi ya mashabiki. Viingilio wameweka gari kubwa sana ambayo inaweza kuonyesha mianya ya kuruhusu watu kuingia bure, ama kama na 5,000 aingie sehemu ya shilingi 40,000, na inawezekana. Usione pale wameweka sehemu za kuswap 40,000, lakini kwa pembeni yake kuna kigeti cha kufungua, mnapita. Kwa mtu ambaye atakuwa labda 5,000, 10,000, mnapita.
Unadhani sababu nini? Wengi wanasema kwamba Yanga sasa hivi hawana hela.
Lazima wafosi mapato, sio kwamba hawana hela. Pesa inayo, ndio maana wamesajili wachezaji. Pesa anayo, ukikutana nao wanatamba, pesa ipo, ila tu wamewaumiza mashabiki wengi sana. Itakiwa waangalie ni jinsi gani, wasifosi mapato, waangalie ni jinsi gani kila mwananchi atanufaika na timu yake na kila mwananchi atanufaika vipi kufika ndani ya uwanja huu, sio tena kuangalia kwenye Azam TV. Kwa mechi ya leo au kwa tamasha la leo, itakiwa ulishuhudia hapa live.
Bwana, jezi namba 6 imekupa kitu gani leo? Je, wametendea haki kama walivyokuwa wanaizungumzia?
Skudu ile inaitwa namba 6 ya kulazimisha. Yani namba 6 ya kuforce. Yani kwamba hakuwa yeye mlengwa wa ile jezi, lakini mwisho wa siku inabidi yeye ndo auvae namba 6. Kwa hiyo amefanya vizuri kama alivyosema ni mwalimu wake sijui na Morrison ameonyesha madoido yake, ameonekana hajafanya baya.
Unamwona ataweza kusaidia Yanga msimu ujao?
Hata
Ataweza kuisaidia Yanga msimu ujao?
Ana kwa madoido anaweza kuisaidia kwa sababu Yanga wanaonekana wanapenda madoido. Kwa sababu si amesema yule mwalimu wake mpanda mipira, ina maana wao wanataka kupanda mipira. Umeona? Kwa hiyo kama wanataka kwa ajili ya kupanda mipira atawasaidia, ila kwa nungunungu watakuwa wamemchukua mchezaji ambaye mchezaji mzuri. Mwenyewe umeona kazi aliyofanya nungunungu. Kwa hiyo wamesajili baadhi ya wachezaji wazuri.
Kwa hiyo kiwango cha Jonas Gerald Mkude leo kimekufurahisha?
Mkude kiwango chake ni kile kile. Kwa kwetu sisi kilikuwa kimeishia pale, lakini kiwango chake ni kile kile. Sio kama labda leo kaongezeka kiwango alichokuwa anacheza Simba, kiwango chake ni kile kile. Isipokuwa kaja katika timu nyingine anaonyeshea yale ambayo alikuwa anafanya akiwa Simba.
Wanasema Kennedy Musonda ameweza kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele.
Hapana, bado. Kwa ukitizama kabisa, hapana, bado. Yaani bado pale kuna pengo kubwa tena, sio la jino moja, majino mawili.
Yaani kibogoyo.
ile nafasi, Yani pale ni kibogoyo tena, sio pengo, ni kibogoyo. Pale bado. Na tena kunanyesha mvua, hapo pale kuna vuja hatari.
Afunga goli.
Panavuja hata kama kumefungwa goli, yani umefanya kuegeshea tu bati kidogo, maji yaelekee upande huu.
Kwa Yanga hawezi kupata mbadala wa Mayele.
Watafanya kazi sana kama wamempoteza huyo, watafanya kazi sana kupata chuma nyingine kama ile. Na Mimi tu kwa sababu yule mtu mwenyewe yani wangezembea kidogo tu.
Musonda yupo.
Unamwachaje? Sasa hivi duniani stieka za shida. Sasa hivi duniani stieka za shida kokote unakoenda. Stieka za shida sana. Lakini viungo, mabeki wapo kibao. Lakini kwa kali ya hii sasa hivi kupata stieka kama Fiston Kalala Mayele ni ngumu sana. Ili watalijutia.
Sifa kubwa ya striker ni kufunga, lakini leo Musonda kafunga.
Angalia kwanza nafasi aliyokuwa ameipata na amepata nafasi ngapi? Angalia position anazokaa yeye na angalia na position ambazo kwa anakaa Fiston Kalala Mayele. Ni tofauti kabisa.
Yanga wanajidanganya kabisa.
Hapo umejidanganya, hata wamsimamishe pale bado hawatopata chuma kama ile. Watatumia muda mrefu sana, zaidi ya miaka mitatu mingapi ndo watakuja kumpata. Walivyompoteza Makambo, wametumia muda gani kuja kumpata Fiston Kalala Mayele? Jibu nalo.
Lakini Yanga leo wameshinda. Kwenye misimu miwili nyuma, siku kama ya leo walikuwa wanapoteza.
Kwa kikosi cha Kaizer Chiefs tunavyokijua mimi na wenyewe wamecheza chini ya kiwango sana. Na kwa mechi hii hatuwezi kuwajaji sana kwa sababu ni mechi ya kirafiki. Huwezi kujua kiwango cha mchezaji kwa sababu kila mtu pale anacheza kwa tahadhari. Ligi inakaribia kuanza. Hakuna mtu ambaye atacheza kuonyesha nguvu zote pale, lakini tutawashuhudia kwa mechi ya kwanza na mechi ya pili ndio tutaona yupi amesajili, yupi hajasajili, ni mchezaji yupi ambaye ameleta manufaa na mchezaji gani hajaleta manufaa. Hapo ndo tutajua.
Unaona wapi Yanga msimu ujao baada ya mechi ya leo?
Nashindwa kuwatabiria sana, ila hamna wanaweza kaa kwenye nafasi ya tatu hivi, kwa sababu Azam naye kidogo anaonekana amesajili, anaweza akakaa nafasi ya pili. Kwa hiyo Azam, Yanga anahisi kwenye nafasi ya tatu. Mwanaume kama kawaida, tumezindua uzi wetu kileleni, kwa hiyo sisi mwanzo mwisho ni kileleni. Yaani mechi ikianza tu, yani ligi inafunguliwa tu, sisi tunakaa kileleni. Hamna kutushusha mpaka ligi inaisha.
Kuna ubaridi kule hatari. Kuna ubaridi kule hatari.
Kwa hiyo Yanga anaweza nikampa nafasi ya tatu kwa sababu nafasi ya pili nimpe Azam.
Kwa nini unawapa nafasi ya tatu Yanga? Wamekosea wapi mpaka
We mpira ambao unacheza leo sawa, tunaweza tukajadili tukasema leo ni tamasha. Wamebadilisha vikosi viwili unashinda goli moja. Vikosi viwili unabadilisha, kikosi cha kwanza unatoa unaweka kikosi cha pili unashinda goli moja. Au kisa ndo tamasha? Unatakiwa mkande mtu karibia goli hata 6 kwa sababu umetoa nguvu, nguvu imechoka, umeingiza nguvu mpya, umeanza tena.
wamejaribu wachezaji?
Yaani umetoa kikosi kizima, umeingiza kikosi kizima. Alafu unatoka na goli moja.
Miquissone karudi, lakini watu wanasema Miquissone kanenepa sana, akawa kibonge, kiwango chake kilikuwa kimeshuka.
Hamna kwamba kitu kimeshuka. Kiwango chake hakijashuka, unene wake sio, usiwatishe. Yule sio mnene. Tutamuona mechi ya kwanza hapa ndo tutajua. Ule ufupi usidanganye, ule ni ufupi tu. Mtu ukipiga picha hivi unaona kanenepa. Yule hajanenepa. Yule yuko vizuri, kiwango chake ni kile kile.
Wewe ushawahi kumuona wapi Miquissone baada ya kuondoka Simba?
Baada ya kuondoka Simba, alicheza alikouzwa, nimemwona.
Al Ahly alikuwa apati nafasi.
Na alipopata nafasi na kazitumia. Baada ya kupata nafasi tu akatumia.
Alipotolewa kwa mkopo Uarabuni.
Alipoenda Arabuni akapata nafasi na kazitumia. Goli 2, assist 2. Nafasi zote amezitumia.
Lakini alikuwa akikaa sana benchi.
Kawaida sana kwa mchezaji ukaa benchi. Utapokuta mwingine kakuzidi kingine, lazima vyovyote vile utakaa benchi. Kwa njia yoyote, kwa namna yoyote. Bado ni yule yule.
Bwana, shukrani sana.
Safi sana, tuko pamoja.